Naam Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa amsaytum?
Alhamdulillah, kaifa antum?
Kaifa halukum?
Tayyib, alhamdulillah, ashkuru Allah.
Naam.
Tafadhal Sheikh.
Waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Jibrila na Mikaila, wapenzi wa malaika wote. Kwa nini natumia sana malaika? Kwa sababu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alituambia siri moja, sisi kwa macho yetu ya kawaida hatuwezi kuiona, kwamba ufupi ni kuwa watu wanapokaa katika vikao mbalimbali, mahala mbalimbali, lakini makusudi ya kila kikao ni kumtaja Allah tabaraka wa taala, ni kumkumbuka Allah tabaraka wa taala, kukumbuka neema zake Allah tabaraka wa taala na kuzidisha shukurani, na kukumbuka mitihani na kuzidisha subra. Ndio maana watu kama hawa wanapokutana katika vikao mbalimbali, taraji insha Allah tabaraka wa taala,
Kule bwana, kule mimi siwezi kukaa tena nimekula.
na zumu yetu au zumu zote na masajidi kote, vikaoni kule wanakomtaja, kumkumbuka, kumdhukuru Allah tabaraka wa taala, wanazungukwa na malaika na rehma zinawashukia. Wengine watatoka pale wamesamehewa kabisa madhambi yao. Hata akija mtu muovu, mlevi, nini, jambazi, akakaa na wale watu, maadamu ni watu wema, wanazungumza mema, Allah anauliza malaika wake, hawa waja wangu wameikazwa na nini hapo? Mimi tu? Naam, wanakutaja wewe, wanakusifu wewe, wanakudhukuru wewe, wewe mwenyewe ya Rabbal Alamin. Basi nimewasamehe madhambi yao. Allah jalla jalaluhu akishasema nimewasamehe madhambi yao, kiongozi wa kundi lile anamwambia Allah, fihim fulanun, kuna fulani amekuja akakaa nao, laisa minhum, hakuwa pamoja katika ile kwamba anakuja kwa nia hii kama wale wa jamaa. Allah anamjibu yule kijana, yani yule bosi au yule chifu wa hilo kundi la malaika, yule kapteni yule, anamwambia hadha alqaum, Hao ni watu wangu. La yashqa minhum jalisu, na yeyote atakayekaa pamoja nao, hata kama hakushirikiana nao katika nia, alikuwa anapita na mtafuta jamaa yake mmoja, akakuta yuko katika dhikri. Wengine wanasema dhikri, tukitaja dhikri hapa ni ho, ho, ho. Hapana jamani, sio hivyo, hizo ni kelele. Dhikrullah ni kusema Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, bila kelele, ukiwa peke yako, sirini mwako, chumbani mwako, barabarani, popote pale. Hizo ndio dhikri. Kwa ufupi akasema hata mtu muovu, sikilizeni utamu wa kujua dini ya Allah na kumjua Allah jalla jalaluhu, vile alivyokuwa ni arhamur rahimin, rehma nyingi sana za Allah subhanahu wa ta'ala, ndio mwenye rehma zote. Ambe hata kama huyo jamani amepita hapo hayumo katika taratibu nzuri, hayumo, hana mwenendo mzuri, basi naye pia hawezi kukaa na watu wema akatoka hivi hivi kapa bila kupata faida yoyote. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu jalla fi ulahu akramul akramina atujalie tuwe katika wale ambao wanaozungukwa na malaika, wanaokutana, wanaopatikana katika safari, katika mizunguko hiyo ya malaika watukufu, leo, jana, hadi kesho, hadi siku ya kufa kwetu. Allahumma amin. Wassalatu wassalamu. Kwanza nilikuwa naingia kwenye utangulizi tu na. Enyi waheshimiwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi manaha lana fursatan ukhra lilliqa'i alkhairi mithli hadha. Kila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalalu, Bwana wa viumbe vyote, ambaye katujalia tena fursa, nafasi nyingine mpya ya sisi hapa kukutana na kukumbushana. Wa usalli wa usallim ala alhabibi Muhammadin, na rehma na amani ninamuomba Allah jalla jalaluhu azipeleke kwa mpenzi wake na mpenzi wetu Mtume Muhammadin na kwa familia yake takatifu, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema mashujaa hao, na wote wanaoendelea kujitahidi kumuigiza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa mwendo mwema mpaka siku ya malipo, mpaka siku ya Kiyama. Amin ya rabbal alamin. Leo tunaendelea kidogo, tumalize aya zile ambazo hatukumaliza jana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Sema haki ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wako wale wanaokufuata, kuweni watu wa haki, semeni haki, kwa sababu haki sio kutoka kwenu, bali min rabbikum, imetoka kwa Bwana wenu, Mola wenu. Kwa hiyo huyu Mola wetu huyu Rabbuna Ni tajiri sana, anajitosha kabisa kabisa katika hali zote. Huwa al-kamal, Allah ni mkamilifu kwa kila kitu tutakachofikiri wala tusifikiri, hana upungufu wowote. Kwa hiyo kama alituumba sisi kwa ajili ya ibada yake, ni ile raha starehe tu, aone kama kuna viumbe vingine pembeni ya malaika, pembeni ya majini, pembeni ya wanadamu, mtu. Kwa hiyo faman shaa, atakayetaka, atakayeamua akawa mtu wa haki, mtu wa kweli, faliumin, na aamini, ay ayamini ile haki. Na alhaqu, moja katika majina pia matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alhaq la ilaha illa hu. Kwa hiyo alhaqu min alhaqi, kama vile assalamu. Assalamu ni amani, salama ya moyo na kila kitu. Na kwa kuwa mwenye jina lake ndiye mwenye amani kamili, anaisambazia pale ambapo ameamua mwenyewe. Kwa hiyo jina lake ni Assalam. Halafu Allahumma anta salamu wa minka salamu. Na hapa Allah ni alhaqu wa minhu alhaq. Ndio maana Uislamu ni haq, hakuna wasiwasi. Mwenye wasiwasi basi huyo anahitaji kwenda darasani au anahitaji kwenda katika hospitali ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam. Dhalika alkitab la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Dhalika alkitab la raiba, la shak, hamna wasiwasi, hamna hali zozote za kutatanisha, kwa sababu ni maneno ya alhaqu, yamejaa alhaqa, na sisi tunaamrishwa tuiamini hiyo alhaqi. Tukiamini Qur'ani vizuri, tukawa ni watu Waislamu wazuri wa haki, basi ni kwamba tumekwisha kumwamini yule Allah alhaq jalla jalaluhu. Tukimwamini tutafaulu duniani na akhera. Faman shaa, atakayetaka, falyumin. Na hapa pana uhuru. Allah jalla jalaluhu katuumba mwenyewe kwa nguvu zake, kwa utaka kwake na kila kitu, lakini hakutulazimisha ibada. Ina maana tuna mtego wa hatari sana. Malaika hawana habari kabisa, wao wameumbwa kwa ajili ya ibada, hawawezi kumkosea Allah, haiwezekani. Lakini sisi tunaweza kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Waman shaa falyakfur, na atakayeamua ukafiri na akufuru, atakayeamua kutaka kuwa muumini awe muumini, aamini. Tayari sana. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie katika waumini wenye kutaka kila mara imani, atuepushe na kundi la pili la wenye kupenda ukafiri.
Waqala taala, anaendelea kutuambia tabaraka wa taala mtukufu, fasda, katika kazi za dawa, yenye kina kaka na dada, kina baba na mama, vijana wazee, sikieni amri hii ni ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasda bima tu'mar, dhihirisha, fahamisha kwa uwazi, bayana yale unayoamrishwa. Sasa aya hii, hiki kipande hiki kinatokana na historia. Ni kwamba alipoanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumesoma juzi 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 kwamba walikuwa wanafichama waumini katika nyumba tukufu, sio tukufu kwa kutukuzwa na Allah, lakini kwa kuwa yule Al-Arqam ibn Abi Arqam nyumba yake aliifanya mahala pa kumkaribishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na unapokaribisha mtume umekaribisha utume ndani ya nyumba yako, yani wahi unashuka kwako, yani ulikuwa unashuka kwake yeye katika nyumba ya Arqam. Na hii ndio ile nilizungumza siku ile, jamani, tufanye majumba yetu yafanane na nyumba ya huyu Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam. Tusiwe ni watu wa kupenda tu kuitana kwa furaha zetu za kidunia tu, Tuitane katika starehe za kidini kama hivi, tusomeshane dini katika majumba yetu, tuyape uhai. Kuna nyumba zingine hata raka mbili hamna, kama vile makaburi. Kwa hiyo fasda bima tu'mar, ilifikia wakati wakafichama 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 mpaka Umar radhiallahu anhu aliposilimu, alisilimia kule kwa hapa hapa kwa Darul Arqam bin Abi al-Arqam radhiallahu anhum jami'an, Allah waridhie wote. Walipata Uislamu, wana hamu nao, wana njaa nao, wana kiu nao. Dhulma zilikuwa zimetanda ulimwengu mzima, Maka kiza cha dhulma, mwenye nguvu anakula mali ya yule dhaifu. Oh, mtu anatembea kidogo akikamatwa tu anageuzwa mtumwa. La ilaha illallah. Watu wanapiga watu, wanatesa wenzao bila kinyaa, bila huruma. Kisha ndio sasa baada ya ibada za masanamu na nini, ujinga mwingi sana. Umar radhiallahu anhu alisilimia hapa akasema, sasa ya Rasulullah, kwa nini tutafichama fichama hivi? Hatuna haki? Sio sisi wenye haki sisi. Katika uwanja wa dawa, jamani, twende polepole. Ukiwa na nguvu kweli kamili, wewe ndiye chifu, wewe ndiye bosi, aha, hapo ondoa ubaya kwa mkono wako, sio kusema tu. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, kwa sababu ana sultani, yani sultani ana sulta, ana nguvu. Akitizama tu vibaya tu hivi, watu wamekaakaa hovyo na nini, wasiokuwa na hijabu, watu wanajitandia kabla hajasema mzee kaingia, bosi kaja. Huyu hahitaji kuficha. Anaficha nini? Ana nguvu zote bwana. Lakini Mtume swalla salam alikuwa dhalili katika kuteswa teswa na masahaba wake walikuwa madhalili. Ikafikia wakati sasa ndio akaambiwa fasda bima tu'mar. Sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhihirisha habari zako. Habari ni ndefu. Watu wa Maka waliitwa, akapanda juu ya mlima Safa, Jamani, mnasemaje? Mimi mmenizoea kwa ukweli, ndiyo jamani? Naam. Mpaka mkaniita Sadiqul Amin. Naam, mkweli, as-sadiq, as-sadiq mkweli, al-amini mwaminifu. Yani mali zao walikuwa, yani mtu alikuwa akitaka kuwekesha amana mali zake kwa mtume, kwa Muhammad kabla hajasilimu, kijana, kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwekea sifa zote nzuri hapo. Sasa kwa kuwa niliwahi kuwa kati yenu na mpaka sasa mkweli mwaminifu, hivi nikikwambieni nyuma ya mlima huu kuna adui anakaribia kutuvamia, mtaniamini? Naam. Basi ameshawawekea mtego, wameingia ndani ya wavu vizuri. Kaambia mimi ni mjumbe wa Allah, Allah kanichagua kutimiza ujumbe wake. La haula wala quwwata illa billah. Yaliyofuata ni mengine, darasa sio hii. Waqala Allahu taala, kwa hiyo akaanza kufundisha sasa kwa uwazi. Waqala taala, na Allah mtukufu anaendelea kusema, ni kisa cha waliopita kwamba katika watu waliopita, fa anjaina alladhina yanhauna anis suu, tukawanusuru. Anjaina, tukawanusuru. Anjaina, tuliwanusuru. Alladhina yanhauna anis sui, yani wewe ukianza kuamrisha mema na ukikataza maovu, basi kwanza tu kukataza maovu unakuwa katika himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa katika kinga. Siku hizi watu wote wanakwenda kwa maalim fulani, ustazi fulani, naomba kinga maalim anaomba kinga ya kila balaa, sijui matatizo, sijui mimi nakilala naota ovyo ovyo, Sijui naharibikiwa mambo, sijui nani, sijui na bwana wewe, ukiwa wewe unataka ulindwe na Allah subhanahu wa ta'ala, akuepusha, akunusuru na kila tatizo hapa ardhini na baada ya kufa, basi kataza maovu tu, basi kataza maovu, usikubaliane na ovu, hata la limefanywa na mzazi wako, hata limefanywa na rafiki yako, ndugu yako, mwanao, hata bosi wako unamtafutia ujanja namna gani utamnaswihi. Sasa kuna wale madhalimu wazito, wale watu wabaya, wanataka ubaya na wanataka ubaya ule uenee, usambae ulimwenguni, wasiingie jahannam peke yao, kama vile shetani alivyosema, nipe muda ya Rabbi na mimi nipate katika kizazi cha Adamu nitakaoingia nao jahannam. Okay, Allah subhanahu wa ta'ala hana matatizo. Fa innaka min almunzarin ila yaumi alwaqti almalum. Na wewe umepewa umri, kaishi nao, mutavutana vutana, lakini waja wangu wema hutowaweza. Utaweza weza tu zile pofu zile pofu utazizoa zote lakini waja wangu wa kweli, waja wangu wa kweli hapana, hutowaweza. Wa akhadhna alladhina dhalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Hapo hapo ndio wakaadhibiwa, waliadhibiwa alladhina dhalamu, wale waliofanya dhulma. Na dhulma Ya kwanza namba moja ni shirku billahi tabaraka wa taala. Shirki, shirki, shirki jamani, sio unaumwa kidogo huyo kwa mganga fulani, hebu nitizamie. Sio unaharibikiwa biashara kidogo, labda kuna hasidi kule kanikwamisha. Kwa sababu ni mambo mawili, watu wengi ima afya au hela, pesa. Mambo mengine huwa hayawafanyi watu kuwa washirikina. Pesa, pesa, pesa. Na nini? Afya. Unajua afya, mtu akiumwa bwana, sikia tu anaumwa, usisikii wewe unaumwa. Ukihisi wewe unaumwa, utamfahamu mwenzako. Kama vile vile kwenye swaumu, utakaposwaumu vizuri, swaumu yenyewe kama hii hapa Europe sasa hivi tunakwenda kwenye saa 5 saa 6 za usiku saa 4 ndio utakula daku kutoka saa 7 za usiku huko. Utasema naam, this is fasting, yani fasting ya kweli, somo ya kweli ya nguvu. Na imani za nguvu ndizo zinazofunga saumu kama hizo, na imani za nguvu ndizo zinazovumilia maradhi, magonjwa, kama mzee wetu kule Ayub alayhi salatu wassalam, anaugua mpaka anamalizika. Na dadangu mmoja hapa Brussels anaumwa sana na magonjwa mengi, hadi siku moja akaniambia, Ustaz, ningekuwa Afrika kwa haya maradhi nayoumwa mengi kama haya ambayo hayawezi kufahamika kule nyumbani, labda ningelikuwa nimekwisha piga ramli. Si maradhi ya kawaida kwa kule nyumbani, wote wanatetemeshwa sana. Naam, ni kweli afya bwana, afya ni kitu muhimu sana, na ndio maana ni neema ya kwanza hapa ardhini kuliko kitu chochote. Kama kuna mwingine anaweza kunisaidia neema namba moja, hebu niambie. Tuachane na imani, tuachane na la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Hiyo tunajua sote kwamba hakuna matatizo. Nakusudia katika mwili wako wewe, neema gani ya kwanza, number one, ulioihisi kwamba hii ndio neema? Na naamini uliihisi kwamba ni ndio neema namba moja kwa sababu umeumwa wakati ulikuwa na afya, hukukumbuka wala hukuijua. Wa akhadhna alladhina dhalamu, kwa hiyo dhulma, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Kila mmoja aliyezaa hapa mwenye ndugu, basi hata ni marafiki, musie ndugu yako, ewe mwanangu, usithubutu kufa ufe, ukipata upate, ukikosa ukose, lakini usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala japo sekunde moja. Kwa nini mwanangu? Inna shirka la dhulmun adhim, kwa sababu shirk ni dhulm kubwa kuliko zote. Ndio mama wa madhambi. Anayemshirikisha Allah hana haja hata ya kuacha dhambi zingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameshaingia katika dimbwi, shimo la mama wa madhambi. Kwa madhambi mengine yote ni upuuzi pembeni ya shirk. Allah tunusuru na shirki, atunusuru na dhulm. Wa akhadhna alladhina dhalamu bi'adhabin ba'isin, tukawaadhibu Unajua Allah jalla jalalu hapa huwa akifikia kwenye adhabu utasikia anasema akhadha, akhadha, Tukamchukua, sio tukamwadhibu, eh? Kule mbele neno adhabu linatosha, lakini hiyo adhabu ya kule mbele ni vitisho vikubwa sana, au ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo inatumika fi'lu akhadha kwamba si mtu aliyehurumiwa, wala watu wale hawa hawakuhurumiwa hata katika kupelekwa kwenye adhabu. Waliburuzwa, wakafungwa minyororo, wakanyanyuliwa, wakatupwa, yani picha mbaya sana. Tamko akhadha, wa akhadhna alladhina dhalamu biadhabin, sio adhabu ya kawaida, baisin, bisa aladhabi. Bis, yani hakuna katika lugha ya Kiarabu tamko ismu tafdil zaidi ya bis, zaidi ya bis kwa ubaya. Khair, hakuna zaidi ya khair. Kalimatu khairun, kuntum khaira, hakuna zaidi ya khair pia. Hiyo ndiyo aina ya ubora zaidi, na hapa ni aina ya uchungu na ubaya wa adhabu. Baisin. Kwa nini ya Rabbi? Kwa nini ya Rabbi? Bima kanu yafsukun, kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Fusuku, mkisikia fiskun, fiskun, fasaka, tamko hili utalisikia lina ndani yake mpasuko. Fasaka, alfasiq ni mtu amepasuka, yani alikuwa na imani pamoja, wameshikana, wameoana, imani na matendo mema, imani na matendo mema. Mara au ghafla akapatwa na matamanio ya dunia, shahawa, hawa ndio matamanio yenyewe. Akapatwa na shaitani katika watu na majini, akaambia bana, wewe twende tukasambuke, twende tukadansi, twende tuka. Fusk ikatokea. Fusk maanake akapasuka, akaachana na takwa. Takwa ikawa upande, na yeye kwa yale matendo maovu akawa upande wa pili. Kwa hiyo bima kanu yafsukun, kwa mpasuko wao wa kuachana na uchamungu, kwa maovu yaliyosababisha wao kuachana na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Na nini? Hataki kuwa pamoja na Allah. Wacha Mungu wote wanakuwaga wanajitahidi kuwa pamoja na Allah. Inna ma'iya Allah, inna ma'iya rabbi sayahdini. Musa alayhi salatu wasalam katika hali ngumu, wana wa Israeli wote wamemvamia. Unaona, umetotoka kwa Firauni, tulikuwa tunateswa kweli, lakini sasa hivi mbele yetu bahari, nyuma yetu Firauni. Wewe utajibu nini mbele ya maelfu ya wana wa Israeli wanavyojulikana kwa ukaidi? Akainama akawaambia, inna ma'iya rabbi, inna ma'iya rabbi sayahdini. Ukiwa muumini unakuwa na raha sana. Ulimwengu mzima wote watu wanasumbuka, wanacheka tu.
Ukiwa na yaqini, yaqini, hapana imani, imani za wasiwasi, eh? Imani na yaqini juu yake, yani ulimwengu wote wallahi utasarenda kwako mbele yako, ulimwengu wote utakudhalilikia kwa sababu uko pamoja na Allah mfalme wa wafalme. Anasema mimi niko pamoja. Sikilizeni alivyosema, hakusema inna ma'ana rabbi, mimi si pamoja na nyinyi, yani inna ma'ana, yani hakika Allah yuko pamoja na sisi. Hakuambia hivyo kwa sababu wao wako mbali na Allah yuko kwingine. Yeye ndo amehisi kwamba sasa hapa hakuna ujanja, ya Rab, nipatie ufumbuzi, nifanyeje? Wana wa Israeli wamenivaa. Akawaambia mimi niko na bwana wangu, innama ya rabbi, niko na bwana wangu, sayahdini, ataniongoza tu la kufanya. Lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pango, vijana wa kishirikina wa Maka wamelizunguka pango, yani kiwango ambacho ilikuwa mmoja angeangalia tu kwenye miguu yake angelimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar radiyallahu anhu, radiyallahu anka ya Aba Bakr. Abu Bakar radiyallahu anhu kibinadamu akatetemeka, hatari hatari leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbe ashateremshiwa sakina, utulivu, hana wasiwasi. Hawa jamani, nimetoka nyumbani kwangu nikawamwagia vumbi, wamesinzia kwa Yasini huko hapa ndo wataniona bwana. Na walikuja karibu ya kufika kwenye pango, Allah akafuta alama zote za ngamia zao wawili. Lakini wakasema Suraka ibn Malik yuko mtaalamu wa kujua athari, hawako mbali na hapa, lakini hawezi kuwaona. Kwa nini? Inna Allaha maana, kwa sababu Allah pale alikuwa pamoja na waja wake wale. Waman kana maa Allahi kaifa anna yarahu annasu, na atakayekuwa katika maia pamoja na Allah jalla jalaluhu, mja, jicho la mja lisiloona mbali litamuona mtu amefichwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yule aliyeko pamoja na Allah jalla jalaluhu. Nasema hivi kwa nini? Kwa sababu maia Allah, maia, kuwa pamoja na Allah kuna kufanya uwe mtu wa peponi toka ungali hapa ardhini, kwa sababu hautokuwa katika fasikuna, hautoachana na Allah hata iweze kwa vyovyote vile. Ibada zote, mambo yote, makatazo haumo, mambo ya ibada yote humo, kiwango unachoweza. Fattaqullah mastata'tum. Allah akikuangalia usiku wako, Allah akikuangalia mchana wako, Allah akikusikiliza ni dhikri, Allah anakupenda. Akishakupenda basi hautokuwa fasiki katika mafasiki. Kwa hiyo mkimwona mtu au mkimsikia mtu alikuwa mtu wa ibada ibada, mara amekuwa fasiki, hakuwa mcha Mungu, hakuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wapendwa, imamu wetu anatuambia wal ayatu fil babi kathiratun ma'lumatun, aya katika mlango wetu huu, bustani yetu hii ya leo, aya ni nyingi, lakini tutosheke na hizi. Anayetaka zaidi aende kufanya research, utafiti, kwa sababu kama kufanya utafiti hautojua zaidi bana. Kila ilmu lazima uzamilie. Kitosheka tosheka na haya tu basi utakaa kila siku wewe ni mtu wa maswali maswali, unauliza uliza tu, badala kusoma ujue kuna alima uwe mtaalamu, unakuwa kila siku ni mustamia mustamia mustamia, msikilizaji msikilizaji, anaingia huku mwingine.
Wengine anatoka, wengine anabaki. Tunamwomba Allah Jalla Jalalu awe ametujalia kusifahamu aya zake. Lakini wapendwa, kidogo kule juu kuna aya inasema, Allah alimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudhil afwa. Tuko katika aya za kulingania khaira ummati, ya enyi umma bora, na katika style system za kulingania siku ile tulipita tu jana, tulipita tu, hatukuzungumza chochote. Khudhil afwa, wa ulama walizamilia zaidi ya 40 faida za maana khudhil afwa, kuwa msamehevu katika kazi yako ya dawa. Wa amru bil urfi, amrisha mema tu. Wa a'rid anil jahilina, na wajinga wasikukatazi kazi ya dawa, wasikutenzi, wasikuvunji nguvu, wasikudhalilishi ukadhalilika, usikubali. Maana ya khudh la afwa, mimi nimechukua tu habari kama 3, 4, 5 kwenye 40 zile. Ikiwa mnataka faida basi inshallah mtapita katika box inshallah, hizo 40 tutazituma tuma humo katika box biidhnillah tabaraka taala. Hebu tusome mbio mbio. Ya kwanza wanasema wa ulama wa da'wa, ikhtar, yani khudh al-afwa, kuwa msamehevu. Yani wakati unaanza kwenda kwenye uwanja wa dawa, unaanza au umeenda mahala katika majumba ya watu kufanya dawa au popote, kwanza ikhtar, chagua kalimatin, maneno, tasna farqan, yani chagua maneno ambayo wewe na wale waduati wengine wale utakapokuwa unayatumia yale maneno ya hekima yatasababisha uwe tofauti na maduati wengine, kwa sababu maanake ni sio watu wote ni kulingania tu, kama vile hata wafanya riadha, mipira, michezo yote huwa wanafanya stamina nyingi sana, kusudi mazoezi mengi, kusudi wawe na maharati, wawe na nguvu nyingi, utaalamu mwingi, wawe juu ya wengine. Katika dunia inafanyika yote, lakini katika Uislamu utakuta mtu ana mtindo wake wa kutoa mawaidha ndio huyo tu. Hapana, kila mara atafuta mtindo mpya ili uboreshe na wewe uwezo wako, utaalamu wako, ufundi wako. Au Tanzania wana neno lizuri nasema ustadi. Ustadi wako wa kutoa mawaidha, wa kufundisha, wa kufanya chochote kile ambacho ni kizuri. Washarikha biqalbin naqiyin, na hayo maneno ya matamu utakayewachagulia wale unataka kuwafundisha, basi shirikiana, yachukue yale maneno yako, usiyaweke kwenye karatasi tu kama hutuba vile mnaonaga Islamu Islamu, ya la, yatoke kwenye moyo wako, yani yatoke katika moyo wako yaelekee kwenye maamuma wako, raia wako, au wale watu wanaozungumza mambo ya khair. Pili, atasamuhu la yaghtar almadhi, atasamuhu la yughayyiru almadhi, kusameheana hakufuti yaliyopita, bali ni kupuuzia, kuyapuuza, kwa sababu kuishi na wanadamu ndivyo ilivyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwangalia Abu Sufyani mbele yake hivi radhiallahu anhu, na Hindu mke wake bintu Utba aliyechuna tumbo la baba yake ami yake Hamza ibn Abdul Muttalib, mbele yake wanakuja kusilimu.
wanakuja kusilimu, wako na baba yake mdogo Al-Abbas ibn Abdul Muttalib Al-Fadl, ndio amemshika mkono akamwambia Abu Sufyan, leo huna pa kukimbilia hapa, Maka haikupokei. Lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiongozi, si kwamba kusamehe kunasababisha kusahau, la. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwangalia Hindu binti Utba, miaka 8 ya kupigwa vita kabla ya hapo, mpaka Hindu akasema, ya Rasulullah, jicho lako laniambia neno na kuelewa ya Rasulullah. Akaambia, ya Hindu, ewe Hindu bintu Utba, usijali, inna al-islama yajubu ma qablahu, Uislamu unafuta yaliyopita kabla yake. Tumswalie Mtume Muhammadin arhamul ibadi lilibadi, mja aliyejazwa kifua cha rehma na huruma kwa waja wa Allah tabaraka wa taala. Hakumgusa Abu Sufyani, bali alitangaza Maka akasema, man dakhala dara Abi Sufyani fahuwa amin, atakayeingia Abu Sufyani amesalimika. Na Hindu akawa sahaba mzuri na akazaa masahaba, akalea masahaba baada. Kwa hiyo waulama wote wanatuambia sisi tusithubutu kuingia katika mtego wa shetani, minal jinnati wan nasi. Ukianza kuwa mwalimu mzuri, tayari mashaitani wanakuja kuharibu jamaa yako, wanaharibu habari zako, watakufufua hata ulikuwa hujafa, na utatuhumiwa kila tuhuma kama mitume na manabii. Kwa hiyo tusamehe, lakinahu la yaftahu baba almustaqbali, ile hali ya kusamehe licha ya kwamba haifuti yaliyopita, zama, mida mibaya iliyopita, ila inafungua pia mlango wa matarajio mazuri katika mustakbali, katika muda ujao baada ya hapo. Tatu, samih. Samih. Tatu, namba tatu anakuambia samih, samehe. Ukisamehe umekuwa mtu mkubwa. Laisa liannahum yastahiquna, sio kwa kuwa wanastahiki wale watu wabaya kwa maneno mabaya, watu wachafu sana, sio kwamba wanastahiki, lakini bali annaka tastahiqu salam, ni kwamba na wewe pia kama daia, mwanamume mwanamke, unastahiki kuwa na amani ya moyo wako, amani moyoni, amani mawazo, fikra. Ukilala ulale kama kitoto kichanga. Hutoweza kulala ukasinzia kama hujasamehe. Hutoweza kulala ukasinzia, wala hutokula ukapatwa na hamu ya chakula, hutopata afya njema. Kila mara ukikutana na yule jamaa yule ambaye mna mabifu kama wanavyosema mabifu, chuki za bure, chuki hazina maana. Moyo wako unashtuka na moyo wake unashtuka, akikuona akisikia upo haingii. Kwa nini adhabu? Kwa nini adhabu? Samah, weka msamaha hapo uone raha peponi. Na ndio moja katika dalili za kuwa mtu wa peponi, Huingia katika pepo ya ardhi kabla ya pepo ya huko kwa msamaha, akiweka ubavu wake hivi baada ya dua zote, ambia Rabbi, nimewasamehe waovu wote walionitendea maovu. Kwa hiyo msamaha unafuta ndiyo chuki na unaweka pazia baina ya leo na jana na juzi na miaka iliyopita. Pia vile vile unafungua pazia ya kesho na miaka ijayo. Namba 4 wakasema fil afwi ladhatun, katika kusamehe na utamu, utamu, utamu kushinda asali, kushinda halwa, utamu, utamu wa kumwona yule ambaye anakusumbua, anahangaika mchana na usiku, anatafuta mbinu zote kukuudhi wewe, haupo wala humkumbuki. Labda wakati mwingine kuna watu wanapigana simu wanakumbushana chafu chafu tu. Hiyo ni kama mtu alikuwa ameshapona unamshtulia maradhi tena. Tusio tunapigiana simu, unajua fulani nimemwona mahali fulani. Sasa unataka nini? Nimemsikia na kusema hivi, unataka nini? Nisikukutuma uniwe jasusi. Mwambie hivyo, sikukutuma uniwe jasusi bwana. Hizo ni aina za maradhi. Imamu wetu Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala alijaliwa na Allah kichwa kipana, kifua kipana cha kuchakachua aya za Allah na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kaandika kitabu ninakipenda sana, ninatoka niko mwanafunzi miaka 80, Amradul Qulub. Anayeweza kukisoma kukipata Amradul Qulub, wallahi utajiona wewe mzima na utaiona environment yako, wanaokuzunguka wote utawaona, wema na wabaya utawaona katika hicho kitabu. La haula, kizuri kitamu, la ilaha illallah. Mzee alijaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ilmu na upana wa bahari fahamu, akiongea akiandika imamu hautamani kuacha kusoma vitabu vyake. Amradul Qulubi ndio yamefanya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maradhi ya shahawati na ahwau, shahawati na ahwa, licha ya nafsi pembeni na shetani. Hivi ni vitu vidogo. Kwa hiyo wanakwambia fil afwi ladhatun la yadhuquha illa almumarisu, katika kusamehe, kupuuza wapuuzi, wa a'rid anil jahilin, puuza wachokozi, utapata raha, ladha, sura yako itakuwa na nuru kila siku, nuru ala nur, kwa sababu moyo wako umejaa nuru. Wayashi'u nuru min qalbika ila wajhika alsharif la ya'rifuka illa atalalu, yani moyo wako hautojua na uso wako hautojua ila lulu zinamwagika kutoka usoni mwako tu, maneno yako lulu tupu. Kwa nini tunajiharamishia Waislamu utamu raha kama huu? Fil afwi ladhatun la ya'rifuha illa al-aqwiya'u, mna ladha na utamu katika kusamehe, hakuna anayefahamu utamu huu ila wale wenye nguvu katika imani zao, ilmu na misimamo mizuri ya kuwapuuza majahilina, wajinga.
Na wapumbavu na wengine. Na mtu wa husda anaungua mwenyewe, anateketea mwenyewe, wala huna habari naye. Hebu angalia mtu anaadhibi, akikuwa anashtuka, kwa nini ana gari, kwa nini ana ile nyumba, kwa nini amependeza? Wewe bana. Ya mwisho, atasamuhu zinatul fadaili. Hapa ni tano tu eh. Hebu sikilizeni utamu haya mambo eh. Allah, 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 Allah. Kumaliza ni kumaliza vizuri eh. Mwisho mwema, maliza mwema, maliza vizuri, uende peponi wewe. Maliza vizuri uende peponi. Pana kuchokeshwa na ulimwengu wa hovyo hovyo, mambo yasiyofaa, mambo ya kupita, anasa tupu, anasa tupu. Yani hakuna reality, hakuna. Kile ukiangalia ni anasa umeona, kile ukisikia ni anasa umesikia, kila vyakula vitamu ni anasa. Ukishatoka kinywani vikateremka tumboni, hakuna tena utamu. Sijui umeshika kitu ni soft, umenusa harufu nzuri, sekunde moja tayari. Are you ready to go in pepo? Mko tayari kuingia peponi? Tuko tayari. Atasamuhu zinatul fadaili, kusamehe ni pambo la ubora wa mtu. Walafu tajun, khudhi alafwa. Alafu ni nini? Taji. Taji ni ile kofia mnaona na kile kidude cha dhahabu cha madini mengi sana, mnaonaga wamalkia wanavaa au wale wafalme hasa hasa wale wa zamani. Kile tu kidude kile ukikipewa wewe unakuwa bilionea mpaka kufa. Taj, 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 tajul alkarama, taju, taji la utukufu. Na kuombeni tumalizia hapa kwa leo. Allah tujalie tuwe tumefahamu, sio kusikia tu kufahamu na kuzingatia, halafu ukaishi nayo kwanza. Haya, jaribu mwenyewe hizi starehe kabla ya kuzimpa mwingine. Jipe kwanza wewe jipe kwanza wewe hizi raha ladha, halafu baadaye ndio gawia wengine, usiwe bakhili eh? Allah wabariki. Swali naona dada Rahma tayari.
Naam, ahsanteni Sheikh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haujambo Sheikh?
Kidogo kidogo tu na uzee na mchoko na dunia. Alhamdulillah rabbil alamin.
Aba, mimi nakuona ungali kijana Sheikh.
67 bana, usidhani ni mchezo.
Kweli.
Sasa mimi nitasema uongo mbele ya Allah hapa?
Allah akuhifadhi akupe uzee wenye kheri.
Sisi wote inshallah, na wale wanaotusikiliza hapa na wale tulionao hapo.
Naam Sheikh, ningependa kujua watoto ambao Hindu wamezaa maswahaba, unaweza kuwataja kwa haraka haraka tukasikia majina yao?
Sauti yako iko mbali kidogo, hebu.
Nasema hivi, unasikia hivi?
Ndio.
Nilikuwa naomba kujua majina ya hao watoto ambao Hindu amezaa maswahaba kwa haraka haraka. Leo swali la kwanza.
Sijakuelewa swali.
Nasema Hindu
Ah, Hind binti Utba.
alizaa maswahaba watoto gani?
Inatosha tu ukimsikia tu Muawiya bin Abi Sufyan ndio namba moja wao.
Muadh,
Muawiya.
Muawiya, ehe, wengine naye
Naam. Kuna Zaid.
Zaid ibn Sufyan,
Zaid. Ah no, astaghfirullah, Yazid.
Yazid. Aha, okay, sawa sawa.
Na wengine wapo, msikuwa tayarisha leo. Naam.
Next time watayarishe utuambie vizuri tu wajue.
Ah, bana wewe rudi ukasome kwanza mwenyewe. Mimi nakupatia harufu nikupeleke kwenye vitabu. Utataka tu vyote vyote hapa hapa tunapenda kwa muda wa saa moja tu dakika 60 50.
Historia ni nyingi za Uislamu.
Yeah.
Naam.
Sijui kama nishawahi kuuliza hili swali, kufuga dread ni haramu ni halali?
Ni haramu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni kichwa cha shaitani.
Ah. Hata kama utazishika vizuri,
Sikusikia vizuri.
hata kama utazishika vizuri, unazipaka mafuta.
Hakuna kushika dredi. Dredi ni haramu tu, haishikwi wala haipakwi mafuta wala nini, kunyoa upara au kuweka nywele nzuri kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana lahu sha'run falyukrim, atakayekuwa na nywele ya kirimu. Ama mambo ya kirasta Jamaika kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia kijana mmoja mbele yake, akamwambia nenda kanyoe, tengeneza kichwa chako vizuri. Aliporudi amependeza, akamwambia huoni kama umekaa vizuri kichwa chako vizuri kuliko vile ulikuwa na kichwa kama cha shetani? Ruusu kichwa cha maana dalili ya kwamba mashetani wana vichwa, vichwa vya mashetani vina miti kama vile mnavyoona madredi yao. Sasa atakayetaka kuwa shetani anakwenda kuwa shetani, kazi yake. Hayo tushazungumza sana
Naam, Sheikh, kuna hadithi moja nimeisoma hapo kwenye ubao wa hizo karatasi, sijui kama ulisema man raa minkum
munkaran, na tujasoma hiyo hadithi.
munkaran falyughayyiru biyadi fa in lam tastati.
Hapana, usiendi kwenye darasa la lijalo.
Ah, huko hatukufika.
Tumemaliza aya bado, inshallah ndio itakuwa pengine hadithi ya kwanza inshallah tabaraka. Naam, ndio hadithi ya kwanza.
Naam, shukran, barakallahu fik.
Na Allah kubariki na wewe. Naam. Ustaz Maka siku nyingi hasemi au umemwachia uwanja Ustadh Talibu?
Nimwachie uwanja Ustaz Talib.
Leo sina uwanja wa Birahma,
Ustaz, salamu alaikum.
Sa
uwanja wa Birahma leo inshallah.
Salamu alaikum. Wote tunasoma.
Birahma yeye viwanja vyote ni vyake, sio hiki tu peke yake.
Basi naongezea ustadhi.
Lakini kuna wazee wa baraza bana.
Sawa ustadhi.
Naam.
Wa kutokana na hii darsa yatoka juzi
Naam.
wa hatutoachiwa wale ambao tunaosema hili halijanihusu, hili halijanihusu. Kwa hivyo Allah alituonya akatuambia, wattaqu fitnatan la tusibana alladhina dhalamu minkum khassa.
Naam. Tayeb.
Kwa hivyo tumeshaonywa na kwa adhabu ikifika haitowafika wale wanaofanya.
Naam. Naam.
Ikiwa we mwenyewe si hatujihusishi na kuwaonya, na maana adhabu itatufika sote.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo kuonya lazim, sio kutoa nasaha tu.
Naam.
Hilo ndo
Barakallahu fikum. Allah akubariki. Sisi tunapenda watu madrasa katika vikao vya waustadhi wengine, nakuwa naona yani huwa wanafungua maiki zao, wanaotoa na wao nasaha. Sio lazima kutoa darsa, lakini kama kuchangia, badala ya kukaa kimya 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 tu kama vile utadhani watu wamelala au watu wamefunikwa blanketi. Sijui nisemeje. Kuna wakati mwingine mtu anaona aibu tu, labda haya, ila alikuwa na nasaha nzuri za kusema. So hapa tunazungumzia kulingania, kulinganiana, kuitana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo kazi mshahara wake ni pepo. Asidanganye mtu kwamba sijui shirika la Saudi Arabia au la Katari au la Kuwaiti au la wapi eti linawapatia mishahara watu wa kulingania dini. Huo ni uongo, sio mishahara. Haiwezekani wewe saa 20 masaa yote hayo usiku na mchana unaitwa nyumba katika matatizo ya watu. Mimi wakati mwingine saa 7 za usiku mke kakataa kufungua mlango, mme ananipigia simu, ustazi, nimefungiwa mlango hapa, Sasa nisaidie uje uniingize, hakuna mwingine anasikiwa na huyu dada ila wewe. Saa 7 za usiku ulikuwa wapi wewe? Maanake sasa hapa mimi inabidi nene nikapiga uongo ili yule dada afungue mlango. Sasa hata nikilipwa dola 2,000, 3,000, 4,000, kweli kuna malipo sawa na mchoko au shida, misukosuko katika kulingania? Hakuna, hakuna, ila pepo tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pale utatamani kama vile wale watu wa jihadi alikwenda kuiona pepo, akasema ya Rabbi, nipe ingine roho nikafe nipate pepo nyingine, uniue tena niuawe, nirudi unipe roho nyingine. Kwa sababu sisi tumekaa kidunia dunia, hatuoni mbali ya dunia, ndio maana imani zetu dhaifu. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie pia tunafaidika, tunafidisha pia watu kwa yale ambayo tutakuwa tumejaliwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.